Good evening, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Siku ya leo kinara wa ODM Raila Odinga aliweza kuwaongoza wanaazimio katika maandamano makubwa yaliyoweza kufanyika katika uwanja wa Kamukunji. Katika maandamano hayo viongozi wote wa Azimio waliweza kuwasisitiza na kuwaomba Wakenya wasiweze kulipa madeni ama mikopo walioweza kuichukua katika mradi wake William Ruto wa Hustlers Funds, wakiweza kuongozwa naye Babu Owino pamoja na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna. Viongozi wa Azimio waliweza kuwaomba na kuwasisitiza Wakenya waweze kuchukua mkopo wa Hustlers Fund kwa idadi kubwa na wasiweze kulipa mkopo huo au madeni hayo ya Hustlers Fund, kwani walitoa madai ya kuwa hakuna jela yoyote ambayo serikali ya Kenya Kwanza itaweza kuwapeleka. Raila Odinga aliweza kuandaa maandamano hayo katika uwanja wa Kamukunji akiweza kupiga vita uamuzi wa President William Ruto wa kuweza kuwasimamisha makamishna wanne wa IEBC almaarufu Cherera 4. Hata hivyo, kufikia wa sasa Wakenya wengi tayari wameweza kuchukua mikopo katika mradi huo wa Hustlers Fund na tayari wengi wao wameweza kulipa mkopo huo. Raila Odinga ameahidi kuchukua maandamano ya siku 30 ya kuweza kupiga vita serikali ya Kenya Kwanza na kuweza kuwaamsha Wakenya waliolala kuandamana katika maandamano hayo ya kuweza kupinga serikali yake William Ruto na uamuzi ulioweza kuchukua hivi karibuni. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti yake Raila Odinga au viongozi wa Azimio la Umoja la kutaka Wakenya wasiweze kulipa madeni ya Hustlers Fund? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.